Basi naomba nianze na kuzungumza na watu wote mlioko hapa Arusha, kule kwenye video na kule kwenye audio na hata pia kule kwenye mtandao wa YouTube ambao mnatufuatilia. Naomba niseme kitu kimoja ambacho kitakuwa kinasaidia watu wote. Watu wengi mmekuwa mkinipigia simu mkiwa mna mahitaji mbalimbali. Simu zimekuwa nyingi na wengine kabisa nimewaambia mwe mnaandika message ili nione. Na kwa sababu watu ni wengi wanaonipigia simu, ambacho tu ningependa kushauri katika ibada ambazo tunafanya hapa Arusha na tunaweka katika mtandao, uzifuatilie. Pia nitakuwa naombea mahitaji ambayo mtakuwa nayo, nitakuwa naomba hapo hapo. Kwa ile saa tu ile ambayo utakuwa unapata nafasi ya kunisikiliza kupitia YouTube, basi ujue ndio muda wako wa kupokea uzima wako. Kwa hiyo kabisa hakikisha unanifuatilia vizuri na Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Naomba niseme jambo lingine la pili. Jumapili nisema kwamba tunaanza maombi ya kubadili majira na nyakati. Lakini nasema kwamba maombi haya yatakuwa ni Jumatano na Jumamosi. Lakini Mungu akanisemesha kwamba tutakwenda mwezi mzima kila siku. Kwa hiyo tulianza tangu Jumatatu ile mpaka jana tunaendelea kufanya hayo maombi. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia tunaomba kuhusu habari ya kubadilisha majira na nyakati. Na kabisa tupo kwenye miezi ya mabadiliko. Miezi ya mabadiliko, mwezi wa 6, mwezi wa 7, hasa hasa kuanzia mwezi wa 5, 6, 7. Pale ndio miezi ambayo Mungu huwa anaitumia kutubadilisha. Ukija hata kwenye kalenda ile ya kimungu, achia mbali kalenda hii ya kwenu hii, ile ya kimungu, miezi huwa inaishia mwezi wa 7 pale ndio mwisho. Maana Mungu hana siku 9, hana miezi 9. Mungu ana siku 7, ana miezi 7, ana siku 28, mwezi kwenda mwezi kugeuka. Kwa hiyo ukizihesabu huwa inaishia miezi 7. Mwaka wa Mungu hauna siku 300 na ngapi ile na 65, haina. Ni siku kama 200 kama na tatu hivi kama sijakosea hapo. Ndio mwaka wa Mungu jinsi ulivyo. Kwa nini Mungu ametokea hivyo? Kwa sababu ya jinsi alivyotuumba. Kuna vitu huwa vina kawaida ya kuibuka ukifikia umri fulani. Nyie wote mnajua hapa mtu anapozaliwa anakuwa infant, anakuwa mchanga, mtoto mchanga. Anapozidi kukua anabadilika. Baadaye anaingia katika ile hatua ya maturity, ya ukuaji ule. Kama ni binti anavunja ungo, tunasema kwa Kiswahili. Kama wa kiume anasema kwenye kipindi cha balehe ile. Ni miaka ile inafanya mtu afanyaje? Anabadilika. Kwa hiyo majira na nyakati za wanadamu huwa zinamfanya mtu afanyaje? Abadilike. Sasa unisikie vizuri hapa. Hakuna mtu ambaye ameumbiwa masikini. Umasikini tunatengenezewa. Hakuna mtu ambaye ameumbwa kutoka mbinguni akaja akiwa mgonjwa, hayupo. Ila haya magonjwa tunajiumbia wenyewe au tumeumbiwa. Hakuna mtu ambaye amekuja duniani akiwa ana matatizo, hayupo. Ila matatizo tunawekewa au tunajiwekea wenyewe. Hizi shida zinaanzia wapi? Kuna siku labda kuna jambo lilifanya, hilo jambo baada ya muda fulani ndio likazaa matatizo. Sasa ukiyajua hayo, sasa ambacho inafaa ufanye, njoo kwenye majira na nyakati, anza kulibadilisha. Unabadilishaje? Unaingia kwenye maombi na kile ambacho Mungu anakwambia unaanza kukifuata. Haleluya. Naomba nikusomee hapa kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza, nitaishia angalau mstari ule wa 7, alafu nitakuwa nikirukaruka. Nitaishia mstari wa 8. Nasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona mabinti hao Waliwaona hao mabinti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka mia na ngapi? Na 20. Ukiona kabisa umri wako wa kuishi unapungua, ujue kuna mahali kuna makosa. Naendelea. Wanefili walikuwako duniani siku zile, tena baada ya hao wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana, wakazaa nao wana. Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi aliwazalo analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi kwamba nimewafanya. Nisikia vizuri hapo eh? Mungu ametuumba ili tuishi maisha ya kumtukuza yeye, lakini maovu yalipozidi, Mungu aligairi uumbaji wake kabisa. Mungu amekubariki kuwa na watoto wazuri, lakini maovu ya watoto wako yanapozidi, Mungu anagairi kabisa. Mungu alikubariki ukawa na fedha nyingi, balafu ukaanza kufanya maovu, Mungu huwa anagairi. Ghafla tu nuksi za kuandama, mikosi, hela zinaondoka zote. Kwa sababu gani? Mungu amegairi kabisa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, Bwana amekupa upako, amekupa nguvu zake, sasa unaanza kutumia vibaya. Mungu ana kawaida ya kugairi. Mungu habadiliki, ila anagairisha kwamba sitaki tena huyu mtu nilimpenda sana, lakini kwa haya ambayo anayafanya sitaki tena. Akafuta wale watu kwa gharika la nini? Ya maji. Watanzania tunaishi katika ardhi ya Tanzania. Maovu yakizidi Tanzania, Mungu atagairi. Kama Mungu alitupa amani, tunaishi kwa amani Tanzania, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa haki, alafu maovu yakaanza kuendelea na watu hawaoni huo uovu, wanazidi kusifia uovu, Mungu atagairi. Mungu atagairi, amani itaondolewa, haki zitaondolewa. Mimi naongea leo hii hapa, acha niongee kwenye level, kwenye ngazi ya kinabii. Leo tunaona hapa kuna matukio ambayo tunayaona yanaendelea, sitaki kuyasema, ambayo watu hawayafurahii. Unafikiri kwa nini? Kuna makosa watu walifanya, kuna makosa watu waliyafanya, na mengine kabisa leo hii wanafanya, mengine kabisa mimi nimeongea kwamba jamani, hebu watu wasifanye hivi. Baada ya miaka 20 haya mambo mbeleni yatatugharimu. Kwa sababu gani? Mungu anafanya maji na kugairi. Msione watu wanakufa kufa hivi, panatokea hiki, panatokea kile. Hapana. Kwa sababu gani? Kuna kitu. Naomba niongee vizuri, naomba niongee vizuri, naomba niongee vizuri, naomba niongee vizuri hapa tena katika ngazi ya kinabii. Ukiona wanaotendewa mabaya ni watumishi wa Mungu, ujue kuna tatizo kwa watumishi wa Mungu waliopita walikosea. Naomba nirudie vizuri hapa na watumishi wa Mungu mlioko Tanzania mnielewe. Haya ambayo leo hii mnayaona hapa ni makosa ya baba zenu, makosa ya wazee wenu. Mungu aliwapa wakati mzuri wa kubadilisha kizazi kijacho, wao wakaacha, hawakufanya. Narudia tena, ukiona waovu wanastawi, ujue baba za hao waovu kuna vitu walipanda miaka ya 70 huko, watoto wao leo hii ndio wanavuna mema ya uovu wao. Si unanielewa?
Kila apandacho mtu ndicho atafanyaje? Atakachovuna. Kama watumishi wa Mungu ndio hawa wanaopigwa, kwa mfano, ndio hawa wanaotekwa, ndio hawa ambao yani magereza ndio wako wao. Usiangalie sasa hivi hapa, ile ni mbegu ambayo ilipandwa. That's why pia tangu mwaka 2022 nilikuwa kabisa nikiongea, jamani, watu ongeeni, watu fanyeni hivi, fanyeni hiki, watu wanisikilizi. Yaani Wakristo tumekuwa wa mwisho wa mwisho tu, wa mwisho wa mwisho tu. Na hii ni ile dhambi ya makanisa kuwafukuza manabii wa Mungu kanisani. Hata mimi pia walinifukuza huku chini huku KKKT, walinitimua huku, nikaomba uchungaji wakanitimua huku chini huku. Sasa namtimua muonaji, mtu ambaye ndo kabisa ndio ana macho ya kukusaidia kuona, mnamfanyia figisu, mnamtoa. Ndio dhambi hizo. Kaangalia makanisa haya ya TAG, AGT, hakuna manabii, wanawapinga sana manabii. Ongea tu unajua Bwana ameniambia hivi, wanakufukuza. Wakiona hawawezi, zengo linaingia hapa kanisani, majungu mpaka kabisa unakufa moyo, unaondoka bana, hebu tu niwaache tu, unaondoka tu mwenyewe hivi. Sasa ona ile mbegu leo hii ndio inatukosti. Mimi nasema tu kweli hapa, wana wa Mungu mtaonewa sana. Mimi wamenichukua mimi kule, wamenipiga, si ndio? Yale matokeo yale, wamenichapa, wamenitia kiboko. Yale ni matokeo ya nani? Ya hawa wazee hawa, ya hawa wazee hawakufanya kwa nafasi yao. Nyinyi ni Waswahili, mnajua, na pia mna methali yenu inasemaje? Samaki mkunja ngali eh. Sasa samaki ni mbichi, baada ya mkunja mapema hamumkunji, mwamkunja leo hii tayari amekuwa mkavu hivi. Mnaongea sasa hivi hapa, na mimi nawaambia watumishi wa Mungu, kila atakayeongea atashughulikiwa tena barabara, tena barabara. Mimi neema ya Mungu ilinifunika, sijashughulikiwa barabara. Nyinyi mtashughulikiwa barabara, kwa sababu Bwana amewapa assignment ya kufanya, amfanye. Hii nimeongea kitaifa, njoo hata kwenye maisha yenu hapa, ninyi nawaambia hapa Arusha hapa, kwenye audio, kwenye video, kile ambacho Bwana amekwambia ukifanye ndani ya wakati, alafu ukadharau usifanye, utavuna tu mbeleni, utavuna tu, utakivuna tu, utavuna tu. Kuna mtu kabisa miaka ya nyuma, watumishi wa Mungu wanahubiri, wanaingia mtaani kwake pale, wanahubiri, anawatukana, wana njaa hawa, washenzi tu hawa, pumbavu hawa, ni njaa kwanza, waone kwanza, hata viatu hawana, anawatukana. Leo hii koje? Ana shida ya ini, ini inamsumbua, figo zimefeli, umeona? Lakini mimi namuombea, Bwana ananiambia amenikufuru huyu, amenikufuru. Bwana kabisa akanifunulia jinsi alivyokufuru. Naelewa vizuri eh? Kuna watu leo hii, hebu tu mnisikilize. Kuna watu leo hii wana hali mbaya kwa maisha. Kumbe kuna mtumishi wa Mungu alitumwa mahali tu, hata ni kwenye ukoo wake kuwasaidia, wakamtukana yule mtu. Kumbuka, ukimtukana huyu mtumishi, haumtukani yeye, ni Mungu alikuwa wapi? Ndani yake. Wakamchukua nabii Isaya, si ndio? Wakamvua nguo, alafu wakamchana katikati na msumeno ra hivi ra ra hivi, tena hapa hivi katikati hivi. Nabii Isaya kaiangalia leo Israeli ilivyo katika nchi mataifa ambayo yanaongoza duniani kwa mauaji ya watu wa Mungu, Israeli hii. Mnaodanganywa kwamba iombee Israeli, mnadanganywa hivyo. Israeli wameua sana manabii wa Mungu, wameua sana, wameua mno, tena kikatili. Ndio Yesu akaja akaamua afe kwa ajili yetu sisi watu wa mataifa haya. Kaangalie, kuna mtu hata Bartolomayo walimchuna ngozi akiwa hai. Just imagine, anachunwa ngozi hii akiwa hai, kisa injili tu, injili tu, ngozi. Petro akamchukua kichwa chini miguu kichwa chini miguu juu, X hivi, wakamtia misumari wakamuua. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kisa injili.
Kaiangalia la Israeli. Oh. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo tunayafanya leo leo ni mbegu ya majira na nyakati. Yale mema unayofanya leo ni mbegu yako hiyo, ni mbegu yako hiyo, ni mbegu yako ya mambo yajayo. Yale mema unayomfanyia mtumishi wa Mungu today, leo hapa, ni mbegu yako hiyo ya miaka ijayo. Yale mema unayofanya kwa Mungu ni mbegu yako, ni mbegu yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka leo tutaomba pia kwa ajili ya tubadilishe majira na nyakati, lakini pia baada ya hapa kule nyumbani kwako kule, fanya yale ambayo Mungu amefanyaje, amekuagiza ufanye. Kuna sababu ya wewe kuwa hapa duniani. Hapa duniani hakuna mtu ambaye yuko kwa bahati mbaya, labda wewe ndo haujui tu, lakini kila mtu anaye reason, ana sababu ya kuwa hapa duniani. Hebu nikuulize, wewe unasali kanisa la Huduma ya Kristo, si ndio? Alafu nitakuombea ukawa tajiri, una pesa nyingi. Hebu jiulize, ni kwa ajili ya nini? Si ndio? Na hebu tu hili ni swali niwaulize watu Huduma ya Kristo na hata pia kule kwenye mtandao, si ndio? Mungu anaweza, si ndio? Mungu anagusa. Nikakuombea vizuri, Bwana hakuinua kweli, ukawa tajiri, ukawa na pesa. Ni kwa ajili ya nini? Hizo hela zina sababu. Mungu hajakupa bure. Nasikia hata mchungaji huwa anawatiaga moyo hapa, anawatia moyo, pumzi tuliopewa ni bure. Sio bure, sio bure. Hii pumzi hii, pasta tu anawatia tu moyo ili umwendee Mungu vizuri, lakini hata pumzi hii tunahema hapa hivi, hii sio bure, sio bure, ina sababu zake. Kuna wengine kabisa wanalipia mi juzi hapa watu wangu walikuwa nani, walikuwa wanaugua hapa, tumeingiza kule nani wapi kule Makubeni kule, unalipia oksijeni, wamekuwa nini zile maoksijeni yale, unayalipia yale, unayalipia yale, unayalipia, ni fedha unatoa tu hivyo. Kuna watu hata tu kuhema hivi hawawezi, wanatembelea mipira hii, lakini hiyo pumzi ambayo Mungu amekupa ni kwa ajili ya nini? Ya utukufu wake, kwa ajili ya kazi yake. Mtumishi, naumwa sana mgongo, naumwa sana kiuno, naumwa sana kichwa, mtumishi, na shida ya si damu, niombee. Sawa na kuombea, alafu Mungu anakuponya bure bure. Hapana, haya mafundisho ni mafundisho ya darasa la kwanza ya watoto wachanga kwamba umepewa bure, si ndio? Toeni bure. Njoo chunguza Biblia hapa, hamna bure, vina sababu. Kwa pia na wewe pia lazima ujue Mungu amekupa pesa kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sometime ukoo wako una shida, una njaa. Bwana akaona hivi, wewe ni mwaminifu, hauna roho ya hela, akaamua akumwagie fedha pap, ili utoe chakula kwenye huu ukoo. Wewe unawauzia, unafungua duka alafu unawauzia. Kumbe utakiwa upewe nini? Utoe nini? Utoe bure. Ndio sababu ya Mungu aje kukupa nini? Pesa zile. Wewe unawauzia, unawawekea, unawauzia. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu Bwana akampa upako, si ndio? Wa kuwagusa watu na kuwaombea miaka ya nyuma hapa, miaka ya nyuma hapa, anaanza kuwaombea watu kwa hela, unaambiwa panda mbegu, si ndio? Kwa pesa, kumuona tu hivi, kuongea, utoe pesa tu, hela hela. Huyu anakumbuka sababu miaka hiyo kumuona ni pesa. Kumbe ule upako hakupewa kwa ajili ya pesa. Kwa sababu gani? Kuna watu tena kabisa kipindi kile watu tulikuwa tunanuka shida, yani shida shida. Kanisani unakwenda ni mbali, unapiga mguu, ni Mungu unafanyaje? Unamtafuta hapo.
Kumbe jamani, kumbe takiwa awasaidie watu kwa sababu kule mtumishi kweli Mungu akambariki, ana hela nyingi, hajajenga hata shule, hata shule, hata hospitali hakujenga. Hivi nafikiri kwa nini kanisa Katoliki mpaka leo lipo, kesho lipo na bado lipo? Kwa nini? Kwa sababu gani? Wanajua sababu ya baraka ya Mungu kwao. Ndio utawasema, unajua hawa sawa, lakini ukija kwenye principle, wapo wana pesa zao, wanajenga shule, wanajenga chuo, wanajenga nini, hospitali ziko hapo zinahudumia watu. Njoo walokole ambao hawana akili, ni tajiri wa kwanza, naendesha hama na Range Rover 10 za nini? Za nini? Watu wako hapo kanisani hawana elimu, afya zinawasumbua, hawana chakula. Wewe mimi na bilioni 2 benki za nini? Za kazi gani? Unaelewa vizuri eh? Njoo angalia maisha ya huyu mtu yalivyo, ya laana laana tu, laana laana tu. Kanisa Bwana akilibariki kiuchumi, huo uchumi una sababu zake, sio bure tu. Haleluya! Hivi kabisa tuongee tu uhalisia. Wewe ni askofu, huu ni mfano tolea, si ndio? Una kanisa labda kwa Morombo hapa, labda Moshi, Dar es Salaam, si ndio? Chopa ya nini? Ndege ya nini? Eti Masese, ndege ya nini? Ndege ya kazi gani? Lakini kama na kanisa Belgium huko, Ujerumani huko, Uingereza, unaelewa eh? Nikinunua ndege ni sawa sawa, nipae hapa, niende wapi? Huko wapi? Uingereza huko, niende huko Zambia, ni sawa sawa na kanisa. Eti mimi ni askofu wa makanisa ya Arusha hapa, Simanjiro hapo, Kisongo, Mbauda, nanunua ndege ya kazi gani sasa? Ya kazi gani? Unakuta mtu ana familia yenye laana laana tu, mtu kwenye nchi. Jamani, niliwafundisha kuhusu leseni kibali eh? Mwanadamu huwa ana kawaida ya watu kumkataa kwa kipindi tu, alafu Mungu anakupa kibali kwa watu. Narudia, amesema hivi, Yesu akazidi kwa kukua katika kimo na umri, akampendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Kuna wakati wanadamu watakukataa, lakini ukiwa vizuri na Mungu unapewa kibali, watu hao wanakupenda. Haitakiwi uishi miaka 50 watu yaani wewe ni chuki tu. Hapana. Yaani mimi hapa nilipo sitakiwi niwe mtumishi wa Mungu, nafanya hii kazi miaka 20 watu wananichukiaga tu. Wanichukia kwa muda, kwa muda tu ambao hawajaelewa. Eh. Sasa ukiona inachukua muda mrefu, kuna mambo sijayafanya kama Mungu alivyoagiza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba kila mmoja hapa mnisikie vizuri, tulioko hapa Arusha na kule YouTube. Kila kitu kina sababu zake, kina makusudio yake. Bwana amekupa shilingi 500,000 kwa mfano, jua sababu ya hii fedha. Bwana, naomba unipe hela wanangu waende shule, sawa eh? Ukapewa hela, iende wapi? Iende shule. Nawapa mifano ili muelewe. Kuna wakati umeomba Bwana akupe pesa ujenge nyumba, wewe ukaenda kununua gari, makosa. Siku nyingine ukiomba utapewa. Mwingine kabisa ameomba Bwana, kwa kweli naenda kanisani, nakosa mpaka sadaka ya kutoa. Wenzangu wakiamka wakaenda kutoa, mimi nakosa. Bwana nisaidie. Bwana anakupa pesa na kanisani tena hauendi. Umeona shida hiyo eh? Yaani sio tu kutoa, hata pia kanisani huendi tena, unafungiwa. Bwana, naumwa sana, miguu inaniuma, au niko hivi, nipe afya nikuabudu wewe. Anakupa afya, chukua hiyo hapo, unaacha kuabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Uko hapa duniani kwa kusudi, lakini pia kwa sababu. Leo pia tutaombea nchi yetu.
Nafikiri tunajua, si ndio? Mengine tusiongee hapa, lakini tunajua kabisa mambo jinsi ya mambo yalivyo, na tukizubaa tu hapa, wale jamaa wanaingia, wale jamaa wa kuzimu wale tunawaita wa mpinga Kristo wanaingia muda si mrefu. Lakini pia ninawaambia siku za mwisho zimekaribia, siku za Yesu kurudi. Mimi sijui ni siku gani, lakini zimekaribia. Anasema hivi, mtakapoona chukizo la uharibifu linasimama kanisani, ujue wakati umekaribia. Lakini ukiona injili imefika ulimwenguni mote, ujue siku maje imefika. Kwa hiyo kuna kukaribia na kufika. Ukiangalia sasa hivi yani machukizo yale tayari yapo. Ukiangalia injili tayari ipo. Siku zimekaribia. Ishi maisha yako, tafuta hela, lea watoto wako vizuri, lakini ikae akilini, hatuna muda mrefu. Mimi sijui ni lini, lakini nikiangalia rohoni na matendo ya mwilini kabisa inaniambia kwamba siku zimekaribia, kwa sababu ile miaka ya dhiki, sisi watu wa Mungu tutakuwa hatuko duniani, tutakuwa hatuko duniani, tutakuwa hatuko. Yaani kabisa eti ije dhiki kuu inikute hapa, hainikuti mimi, hainikuti, hainikuti ile siku mimi. Kwa hiyo tayari Mungu amenipa ishara, na mimi nawaambieni hapa leo kwamba siku zimekaribia, kaeni duniani na Mungu. Yaani unyakuo hauna muda mrefu, hauna muda mrefu kabisa. Kuna watu mmekaa msubiria kiparapanda po, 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 hamtasikia hiyo unyakuo. Shangaa tu. Hebu toe mfano, toe mfano, toe mfano, mfano toe mfano mbaya, mfano mbaya. Umeona hii wasiojulikana, yaani mtu amechukuliwa amepotea, ndo staili hizo, ndo staili hizo. Unajua ndo amenyakuliwa tayari huyo, ndio ameenda hivyo. Yaani huo ni mfano, sio hivyo, maana watu wasio wakataka kwa nini kutekwa, hapana. Lakini ndo staili hizo, yani kwamba mnasikia bwana Steven alikuwa mahali fulani, hatumuoni tena, amepotea, sijui yuko wapi, hamna kaburi, hamna sijui, hakuna, ndo ameenda hapo, ndo amenyakuliwa, ameondoka. Sisi watu wa Mungu tutanyakuliwa, tutanyakuliwa. Unakujaje? Hakuna tarumbeta ya baba, hakuna ile ni lugha nini ya mafumbo. Watakuja malaika, watashuka. Hao malaika watavaa mwili kama mtu kabisa hivi, anakuchukua, mmeenda, umepotea. Haleluya! Kwa sababu haya maovu ya duniani Mungu hawezi ruhusu watu wake wayapitie hata mara moja, hata mara moja. Miaka ya ziki ile 1000, mimi sipo huko, na wewe pia hutakuwepo. Sema sitakuwepo kwa damu ya Yesu. Sema Yesu, wakati ukifika uninyakue. Uende hapa baki mtu, amua tu mwenyewe. Mimi nafsi yangu pia namshukuru Mungu, nimefanikiwa nikiwa na mama Sesi na pamoja na mchungaji kupeleka injili mpaka kwa ndugu zangu wote, waamue wenyewe, ndugu zangu wote, wajomba, shangazi, wote, hata pia hapa mtaani pia injili imewafikia mtaa wote hapo, wote imefika, watu waamue wenyewe. Kazi yangu mimi ya mtaani hapa nimemaliza. Kazi yangu mimi ya hapa nani Tanzania bado sehemu ndogo sana, lakini kwa sehemu tayari nimemaliza. Bado sehemu ndogo sana, ndogo mno, bado sehemu ndogo sana, ndogo sana ambako nakuwa mali nimemaliza. Naomba tusimame. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kila mmoja tuombe sasa. Mungu ayabadilishe maisha yako, abadilishe maisha ya kanisa, maisha ya nchi yetu hii ya Tanzania. Mungu aweze kusaidia watu waweze kubadilika.
Mungu atubadilishe. Sema ee Bwana Yesu, naomba unibadilishe. Sema ee Yesu, ninakuomba leo unibadilishe, maisha yangu yabadilike, kazi yangu ibadilike. Sema roho yangu ibadilike, mwili wangu ubadilike. Sema ee Yesu, naomba unijalie, naomba unijalie majira ya kubadilika, nyakati za kubadilika, nibadilishe, nibadilishe. Basi kila mmoja hapo ulipo, hebu tu omba Bwana kubadilishe. Wewe unajua ni wapi ambako watakubadilike. Hebu tu omba, omba, omba tu, omba tu kabisa. Mwingine unajua kabisa hali yako ya uchumi sio nzuri, mwambie Mungu akubadilishe kabisa. Wengine mko mahali hapa, hali yenu ya kiafya sio nzuri, mwambie Bwana akubadilishe. Wengine kazi zenu, hali ya kazi unayofanya sio nzuri, mwambie Bwana akubadilishe. Bwana abadilishe. Randa la basika, Bwana nibadilishe, Bwana nibadilishe, Yesu nibadilishe, Bwana nibadilishe, Yesu nibadilishe, Yesu badilisha familia yangu, badilisha mke wangu, badilisha kanisa hili, badilisha mtoto wangu, Yesu badilishe, Yesu nibadilishe, Yesu nibadilishe, tubadilishe mfalme wa amani, kanisa lako ee Bwana libadilike. Oh Bwana Yesu, nchi yetu ya Tanzania Bwana ibadilike, Bwana ibadilike, Bwana ibadilike. Yesu tubadilishe, tubadilishe Bwana Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Sema nakataa kila uovu katika maisha yangu, nakataa maovu kwenye familia yangu, kwenye kanisa, katika nchi yangu ya Tanzania, na yakataa maovu kwa jina la Yesu. Sema ee Yesu, naomba kwa mkono wako ukayaondoe maovu yaliyoko Tanzania, yakaondoke kwa jina la Yesu. Hebu kemea, kemea kila mmoja, omba, omba, Bwana aondoe maovu, Bwana aondoe maovu, aondoe, aondoe. Hebu omba, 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 omba katika damu ya Yesu Kristo. Omba, usikaa kimya, omba, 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 omba. Bwana aondoe maovu, Bwana aondoe maovu. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, inaomba ukaondoe maovu juu ya kanisa letu la huduma ya Kristo, juu ya kanisa la Tanzania. Oh Mtakatifu, mando rianda na masika. Yesu, ondoa maovu, ondoa maovu, ondoa maovu kwenye nchi yetu, ondoa maovu kwenye familia zetu, ondoa maovu katika uchumi wetu. Bwana, ondoa maovu. Hebu omba. Kemea maovu, kemea maovu kwenye kazi yako, kemea maovu kwenye hiyo familia, kemea maovu kwenye mahusiano yako, kemea maovu katika uchumi, kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ramandarabashika. Naomba tena leo tena tuombee ardhi yetu ya Tanzania. Tutakuwa tunaombea hii ardhi, maana hii ardhi pia ukiangalia imechukua damu, imechukua maovu mengi sana, na hii inakuwa kama mbegu ya baadaye watu kuteseka. Hapo ulipo, hebu tuteremka chini, ushike hii ardhi, alafu tukemee, tuzuie kila maovu kwenye ardhi. Haleluya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema wewe ardhi uliyepokea maovu, kuanzia sasa hiyo mbegu iliyopandwa kwenye ardhi hii kuleta maovu, kuleta vita, kuleta maovu, kuanzia sasa na ng'oa hilo pando kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maovu juu ya ardhi kuanzia sasa ninayaondoa kwa jina la Yesu. Wewe ardhi wa Tanzania, naondoa maovu kwako kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba sasa, omba, kemea, kemea, ombea hiyo ardhi yako, isemeshe, maana inasikia. Wewe ardhi, wewe ardhi, wewe ardhi uliochukua damu ya wenye haki, uliochukua damu ya wenye haki ili kuachilia maovu juu ya nchi hii, kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia sasa, ninaondoa, naondoa, naondoa, naondoa. Bandarabasika, yee, bandarabasika. Bwana ponya ardhi yetu, Bwana ponya ardhi yetu, ardhi ya kanisa, ardhi ya nyumbani, ardhi ya nchi. Bwana ponya ardhi hii, ardhi hii ipate kupona, ikapate kupona. Ardhi pona, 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 pona. Roho ya mauti juu ya ardhi hii, roho ya mauti toka, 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 toka katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, wewe ardhi, na kupatanisha, na kupatanisha na ufalme wa mbinguni, na kupatanisha na baraka ya Kristo. Sema wewe ardhi, kuanzia sasa najipatanisha na baraka zangu juu yako ardhi, nikavune kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ee Mungu, umesema ya kwamba mbingu ni za kwako, lakini ardhi umewapa wanadamu. Sema siku ya leo naimiliki ardhi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba sasa, bariki ardhi, bariki, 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 bariki. Kanarabasika yemandarabasika, katika jina la Yesu Kristo. Ardhi ya Tanzania, kila baraka ambayo Bwana umeipanda juu ya ardhi hii kwa ajili ya kanisa la huduma ya Kristo, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya Watanzania walio wenye haki, Bwana wakavune ile baraka yako, wakavune kwa ajili ya familia yangu katika damu ya Yesu Kristo. Inaondoa kila laana juu ya ardhi katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu Kristo. Simama hapo ulipo, nataka tuombe kwa ajili ya anga letu la hapa Tanzania na nchi yetu hii, Bwana akalifungue. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkono wako wa kushoto onyesha juu. Haleluya. Mwingine weka moyoni. Haleluya. Sema wewe anga ulioshikilia maisha yangu, kuanzia sasa ninakuamuru, ninakuamuru ufunguke kwa jina la Yesu. Sema enyi mapepo katika anga mliokamata anga la nchi yangu ya Tanzania, kuanzia sasa ninawaamuru kwa jina la Yesu. Sema achia, achia anga la Tanzania. Sema wewe anga wa Tanzania uachiwe kwa damu ya Yesu. Enyi mapepo, enyi mapepo na watupa kuzimu kwa jina la Yesu. Sema wewe anga ulioshika maisha yangu kwa njia ya mapepo, kwa njia ya uchawi, kuanzia sasa mimi ni huru kwa damu ya Yesu. Sema siku ya leo na siku zijazo najipatanisha na baraka zote katika anga kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba, omba kila mmoja hapo ulipo, jipatanishe, jipatanishe katika damu ya Yesu Kristo. Siku ya leo najipatanisha na anga la Tanzania na kila baraka na kila kuinuka na kila mema ya anga hili la hapa Tanzania katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema ee Yesu, shuka Tanzania, shuka Tanzania. Sema ee Bwana Mungu wa majeshi, Mungu muumbaji, sema shuka katika nchi hii ya Tanzania, ukaiponye anga na ardhi, ukawaponye walio wa Tanzania. Hebu omba, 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 omba kila mmoja hapo ulipo. Omba usikae kimya, omba usikae kimya, omba usikae kimya. Shetani asiwe na nafasi juu ya familia yako, asiwe na nafasi juu ya watoto wako, juu ya mwenza wako, juu ya kazi yako, juu ya viongozi wako, rabamanarabasika, juu ya kanisa. Huyu shetani asiwe na nafasi katika jina la Yesu Kristo. Bwana shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, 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 shuka katika nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amina. Funga macho yako tena. Kama unaumwa mahali ambapo unaumwa, unaweka mkono. Kama ni mgongo, unashika hapa nyuma mgongo hapa. Kama ni kiuno, shika kiuno. Kama ni uzazi, shika tumbo. Kwa mwanaume shika kiuno. Kama ni uchumi, una shida ya kiuchumi, mkono wako mmoja weka moyoni. Kama una shida ya kwenye ndoa, basi kichwani. Kama una yote hayo, mkono wako weka kwenye utosi wa kichwa. Kama una mambo mengi ambayo yanakusumbua, mkono wako mmoja weka kichwani, alafu niombe. Funga macho yako vizuri, alafu niombe sasa. Una mambo zaidi ya mawili, Yanakusumbua, mkono weka utosini hapa, alafu nitaomba. Haleluya, haleluya. Kule kwenye video pia hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana umesema ya kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Bwana umesema ya kwamba tuombe kwa majina yako nao utatenda, na Baba yako aliko mbinguni atainuliwa kwa ajili yetu. Nami niko mbele ya uso wako Bwana Yesu, ona mahitaji yaliyoko ndani yetu. Bwana Yesu, mwingine yuko mahali hapa ana shida katika uchumi, mwingine Yesu ni ndoa yake inamsumbua, mwingine ni mahusiano, mwingine ni afya, mwingine ni uongozi, mwingine ni utumishi wake, mwingine Bwana Yesu ana kesi mahakamani. Bwana ukaonekane sasa. Yesu kamponye huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka, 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 funguka katika uchumi, funguka, funguka kwenye afya, funguka, funguka, funguka katika ndoa, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kuanzia sasa na kutamkia uwe hai, na kutamkia uzima kwa damu ya Yesu, na kutamkia baraka kwa damu ya Yesu, ukapiga hatua na kusonga mbele. Mapepo ya kuachie, ufalme wa kuzimu ukuachie kwa damu ya Yesu. Uachie kanisa, uachie huyu mama, umwachie huyu kijana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi naomba ushike sadaka yako vizuri, sadaka yako kama ni zaka basi tia kwenye bahasha kule kwenye mtandao hivyo hivyo. Kama ndani yako una zaka unaishika na mkono wako wa kulia, na kuna namba inapita hapo chini, utaachilia hapo na Bwana ataenda kukusaidia, atakufungua. Funga macho yako niombe. Haleluya. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtumishi ambaye ameshika hazina mkononi mwake. Huyu ameshika zaka, huyu ni shukurani, huyu ni dhabihu, huyu ni ukombozi. Bwana ukawafungue watu wako sasa. Bwana watu wako ukawainue sasa katika jina la Yesu Kristo. Hata yule ambaye siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina, wao unaujua moyo wake. Bwana ukamguse, ukamfungue. Bwana usimwache katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu hii. Wale wa kule kwenye mtandao, basi muendelee kuiombea nchi yenu. Hii nchi ni ya kwenu. Mimi ni Mtanzania na naipenda nchi yangu. Mimi ni Mwafrika na naipenda ardhi ya Kiafrika. Wewe na wewe pia lazima uipende nchi yako ambayo Mungu amekuweka. Lazima uwapende Waafrika, wapende watu wako, lakini si tu kuwapenda, lakini pia ujitoe kwa ajili yao, hata pia kwa njia ya maombi. Omba tu na Mungu atakwenda kutuwezesha. Bwana asifiwe sana. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu mpaka tena Jumamosi. Basi tu hapo ulipo usimame tuweze kuahirisha. Baba, nakushukuru, asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa video, asante Yesu kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa hapa Arusha na watu wa kule YouTube. Bwana washike mkono, Bwana usiwaache. Kila mmoja Bwana Yesu akuone wewe, kila mmoja akuinue wewe katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akuinue, Bwana asikupungukie, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi Mungu na akubariki sana, uwe na jioni njema, uwe na siku njema, mpaka tena siku ile ya Jumamosi. Kule kwenye audio, Bwana akubariki sana, mpaka tena siku ya Jumamosi.
Amina.
Amina, amina. Kule kwenye video kule Kimana,